Jamani, mume wangu utakuja kuniua mimi jamani, na huo uondokaji wako.
Nani akuue bwana? Utajiua mwenyewe kwa mauoga yako kila siku uzoei. Nini maana yake? Mimi nishakwambia hiki ni kikosi cha mashambulizi. Mke wangu, nimetoka hapa na nimewahi, nimemkamata pale kwenye miembe, na nilichofurahi zaidi nimelipa kisasi, nimembusu tena mashavu yote mawili, na yeye nimembusu shavu hili na shavu hili, nikamweka na kofi pumbavu.
Eh?
Mimi huyo niko hapa.
Lakini hujaua.
Sijaua, ila kama itabidi nitakuja kumuua, na kaburi hiyo nitakuwa kila siku nakwenda kuikojolea. Shenzi sana huyu, nataka mimi nikufuru huyu.
Tunatafuta furaha na maumivu, moyo wangu na makovu na majivu. Ungo wangu.
Nimeokoka, sintarudi tena nyuma. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kwenda mbele. Umeshatoka kugombana huko ulikotoka, si ndio? Hivi wewe ni mtu wa aina gani ambaye kila siku unataka tupige kelele na wewe? Tutapiga kelele na wewe mara ngapi? Eh? Unajua huo umri ambao wewe umefikia tayari umeshakuwa ni mtu mzima. Hey! Huyu ni mzee Makoti huyo. Umeona ulichoenda kukifanya? Umeona ulichoenda kukitengeneza? Hao watu huenda kuwagusa, hao watu sio, yani sio kabisa. Mimi kila siku nakwambia usipende kufanya mambo yako ya ajabu. Huu mji wewe hukuwepo muda mrefu. Eh? Ona sasa. Huyu mzee ulienda kumchokoza, unamjua vizuri wewe. Unaijua historia yake makubwa. Kila siku nakwambia twende kanisani, hutaki kunisikia. Badilika, hutaki kunisikia. Unaendekeza maisha yako ya kishetani. Umeanza kuleta matatizo nyumbani hapa. Oh! Nice. Asante Mungu.
Bwana wewe vipi?
Nini?
Nakuona kama umepwaya hivi, yaani kuna kitu kimepungua.
Nipwaye kitu gani?
Amna, unakuwaga na wewe mwenzio ipo wapi?
Mwenzangu nimemtuma, bana tupunguze sauti. Mwenzangu nimemtuma, yupo kwenye mapambano tena, nimemtuma muda tu sasa, na yeye kama kamaliza kazi kaingia kwenye usululaji, tutakosana naye na sijajua, labda ameenda machochoe. Nimemtuma kwa pasta.
We,
Vita bado vinaendelea, yule kijana hapa atahama.
unataka kuua tena?
Sijafikiria kuua kwa sasa hivi, lakini
Uketie mahali pa juu palipoinuka. Bwana, tizama, ninavunja na kuharibu kila maagano hayana mamlaka katika eneo hili. Kwa mamlaka na nguvu za jina la Yesu Kristo, ninakuamuru potea.
endelea kukufuatilia wewe. Mke wangu nitaua.
Haya, na vipi miguu sasa hivi haikuumi?
Mke wangu miguu bado inaniuma, uchanganyaji wa dawa unaendelea, itaachaje kuuma?
Haya, itakusaidia.
Tukichanganya tunachanganyia nani miguu.
Kama mnachanganya tope mutengeneze matofali ya matope. Eti nikusaidie.
Wewe niangalie hivyo hivyo, niangalie hivyo hivyo, sawa? Haya matatizo ulioanza kuwaleta hapa nyumbani utakuja kuyajutia. Asosikia la mkuu huvunjika guu.
Sitaki kila siku ndio naongea kitu kimoja. Yaani kila siku mimi ndio naongea na wewe kitu kimoja tu, nimechoka. Unakwenda kunisababisha nikufuru. Sasa mimi sasa hivi sitokupigishia kelele tena. Sasa hivi hutonisikia nikinyanyua kinywa changu kuongea lolote. Yaani haya ulianza kuyatengeneza haya yatakufundisha. Utakuja kujua ni nini ambacho nakitengeneza. Kitu gani usielewa wewe? Utajua wewe. Sababu wewe ni mtu mwenye akili timamu. Mimi siwezi kuwa nahangaika kubishana kila siku na mtu mwenye akili timamu. Umejua nini tena hapo? Wewe sema tu nimekuelewa, kwa maana kila siku wewe nimekuelewa, lakini
Ndelemwa, ndelemwa, mwa. Ndelemwa, ndelemwa, ananga ndogende.
Hakuna kweli hakuna kazi nyepesi.
Tuna kazi ngumu. Mungu kasema niombeni nitakupeni chochote, ila siku ya mwisho hapo kila mtu atapita njia yake. Nikiwaga kwenye kazi zangu, kuna kipindi natembelea mpaka makalio,
We mume wangu.
unakuta huku nimekuwa vuu, msuli wote nimeshaushika hapa hapo, mke wangu, vijimbo vinaenda ndele, mimacho inawaka kama taa, kila mtu na macho yake yanamulika.
Wakati huo unakuwa na sura kwa sababu unakuwa uko na watoto wako.
Nimenitoka tu mke wangu, nakuwa mwenyewe.
La kwanza ndo linakuwa jibu.
Hamna.
Haya.
Dada, mimi nimekuita hapa kwa naomba uniangalizie mji wangu, sababu mambo yaliyopita hapa yanatia hofu. Niende nikatizamie nijue nini tatizo.
Lakini mdogo wangu, hata mimi hili swala linaniogopesha sana. Yaani naoga. Naogopa mwenzio.
Naogopa nini? Wewe kuwa na uoga dadangu, niangalizie hapa mimi nitoke mara moja. Nitamwambia nani?
Isitoshe mimi mwenyewe unaniacha peke yangu.
Karibu.
Asante. Asante sana.
Haya, ngoja nikuchukulie kiti.
Naona kuna ugeni hapa. Na ha.
Karibu mzee Makoti.
Bana, mimi nashukuru sana. Naona mmetulia wenyewe.
Ndiyo ugeni. Mwita dadangu hapa aje anilia aliyopita si ya kawaida. Nataka niende nikatizame nijue nini shida.
Kile ni kinyulika. Yaani kinyulika huwa kikifika sehemu hakirudi tena. Na kikirudi basi jua hiyo nyumba ina matatizo.
Lakini lazima nitoke kwa sababu hichi kitu si cha kawaida. Nataka nijue nini shida.
Sawa, hatuwezi kukukataza. Karibu mgeni.
Asante. Mdogo wangu, kwani wewe ni nani?
Huyu ni mzee Makoti, jirani yangu, anakaa hapo mbele.
Mimi ndio mzee Makoti, mpenda amani. Nahubiri amani kwa vijana, kwa wazee wenzangu. Tupendane, tushirikiane, kwa sababu sisi sote ni familia hii binadamu. Na afu nakanje ni weupe weupe, shombe shombe hizi.
Na maumivu moyo wangu na Kovu na majivu, ungo wangu baba ndevu.
Hicho unachokiona kwenye macho yako ni fuvu la mtu. Unataka kujua huyu alikuwa ameongea mangapi kwa mtoto? Nilikuwa natafuta makomando, nikatafuta watu ambao watapambania huu ungo. Naona nimempata, lakini lazima wenzako saizi wamevaa nguo zao, wewe bado uko hivi kweli? Hata kama pana.
Odi wenyewe.
Karibu. Asante. Oi.
Shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante, nawe karibu pia.
Asante, shakaribia.
Usije ukashangaa kwamba eti nakwambia karibu hali ya kuwa upo kwako. Mie karibu nakupa ya hapa kijijini kwetu, karibu kijijini.
Asante sana.
Aya, labda nijitambulishe tu. Mimi ni mkewe Makoti.
Hii dunia watu wana midomo kweli, watu wana maneno tena ya kuchukiza. Wangapi utawaziba midomo? Tutaumaliza ulimwengu mzima, tutauweka kwenye ungo. Mengine ni ya kuacha yapite, sio kila mtu kakukorofisha kidogo naenda kumziba mdomo. We una miko yake. Wewe unadhani hivyo vitu vyote umevikalia humo ni vya kawaida? Acha, mimi sitaki bwana. Tena kuna kitu nilikuwaga sijakuelekeza, nahitaji niendelee kukupa somo la uvumilivu.
Gani?
Hizi kazi zinataka uwe na moyo mzuri. Hakuna mchawi mwenye roho mbaya, ila wanatuita tuna roho mbaya kwa sababu tuna maamuzi magumu.
Baba ndevu, mtoto ndevu, najua natukana ila bado navumilia. Ungo wangu maswali.
Ni kama unavyoona kwenye macho yako, hilo ni fuvu tena la mtu ambaye alitapanya maneno sana mpaka vitu vya kitandani aliviweka nje. Nilichukia sana, lakini nikatulia. Akaendesha maisha yake sehemu nyingine, nikamwacha. Miaka karibuni 10 hayuko mikononi mwangu. Mwisho wa siku amerudi, yumo kwenye ungo.
Na yeye ndo alioniambia kwamba hapa kuna mgeni. Kwa hiyo nilikuwa napita naenda kufuatilia mboga nije kupika, nikasema haitokuwa nzuri nikapita bila kuja kukuona. Kwa nimekuja kukukaribisha, kusalimia pia na kuwapa pole, poleni sana sana kwa matatizo.
Asante. Ah, yule mzee.
Huyo huyo Makoti.
Ningetumia hasira ningemuua kipindi kile kile, lakini mchawi huwa na huruma, mchawi huwa na hekima, mchawi ni mstaarabu. Sitaki hii tabia yako ya kuwafunga midomo watu ovyo ovyo. Huyo si mwingine, ni mama yako mzazi.
Baba, ina maana huyu ni mama? Mamangu amekosea nini? Nakuja kumweka kwenye ungo. Kwa nini?
Kuweka kwenye ungo.
Huyo kweli ni mama yako aliyekuchuchumia kwenye kifua chake pakukakua. Nuru mwanangu, kabembeleza mbehe kabembelezike, kabembeleza mbele kabembelezike. Huyu amekufa kwa mipango yake tu. Nilichofanya tu kumchukua na kumweka kwenye makumbusho yangu kwenye huo ungo. Leo hii na wewe unamuona tena kwa mara nyingine. Angekuwa kazikwa na kichwa chake, wewe ungemuona huyu.
Baba, kwa hili nakuchukia, nakuchukia.
Acha ujinga, huo ni ukubwa. Ipo siku na mimi kichwa changu kitakuwa humo na hata cha kwako. Hii ni tamaduni yetu sisi, hatuzikwi na vichwa, tunaendaga mwili tu, vichwa vinabaki vinafanya kazi. Acha kuchukia na kulialia.
Ndo mume wangu mimi hapa. Sasa lakini pia sio mkaaji sana. Kwa hiyo nikafate mboga ili nipike. Ila nakuomba hata wewe mwenyewe pia, yani usiwe ni wa kukaa peke yako hapa, kwa sababu nakuona uko mpweke, mdogo wako yule sijui dada yako hayupo. Ehe, usiboleke. Ukipata wasaa na wewe karibu nyumbani. Mimi kwangu sio mbali, hapo tu.
Asante sana, nashukuru. Hivi umesema yule mzee ni mume wako?
Eh, mume wangu.
Nashukuru.
Aya, sawa dada basi. Aya, bye.
Asante sana. Aya, karibu.
Aya.
Sema mzee simjui kabisa.
Sio, umenielewa? Mukomile bakomelile, mukomile bakomelile.
Na hii ndo ile baba ndevu mtoto ndevu.
Baba ndevu mtoto ndevu, najua natukanwa ila bado navumilia.
Nuru, nini kinaendelea hapa?
Na wewe mwambie mumeo namchukia. Na wewe kaa ukijua ipo siku utakuja kwenye huu ungo kichwa chako.
Eh? Kichwa changu? Nimekukosea nini Nuru?
Ungo uliojaa laana, uliojaa mikosi, uliojaa roho za watu zisizokuwa na hatia. Kaa ukilijua hilo.
Tunatafuta furaha na maumivu, moyo wangu na makovu na majivu. Ungo wangu baba ndevu mtoto ndevu, najua natukana.